Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kweli nikipongezeni mko wanafunzi wazuri mashallah, lakini naamini hawajapata kosa waliokosa mapenzi wapo tu. Yeye haiwezi kukosa, lakini naam, tuna dakika zetu 5 au 3 takriban za kukumbushana baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mara nyingine tena na kustaka ziada rehema na amani zimwendee kiongozi wetu wa umma, tukisema alhamdulillah. Tukisema alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa baraka ala sayyidina al-Mustafa Muhammadin ibn Abdillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ziada rehma na amani zimwendee kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammadi sallama, yeye na ahlize na masahaba zake na Waislamu wote ambao wataukubali kufuata mwendo wake hadi hiyo siku ya Kiyama. Waislamu, nina mazingatio aina mbili. Nina mazingatio aina mbili ambayo nimechunguza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Moja linasikitisha na lingine ni kama bushra, linafurahisha. Nisikilizeni kwa kina Waislamu, nazungumza mambo muhimu. Wallahi ninakuapieni, mwezi wa 12 tariki 15 katikati au mwezi wa kwanza, kuna baadhi ya mimba zitazaliwa za watoto wanawake. Nifuateni vizuri, na wallahi thumma wallah, yanatokea sana. Baada ya Ramadhani kwa miezi 9, wale wenye kuswali tarawih misikitini wamekuwa na mamimba. Nini? Unamkuta mtu anaishi Ruvumera barabara 25, tarawih yake nzuri ni ya Kujabe. Alafu unamkuta tena Wabwiza, binti wa Bwiza, tarawih yake nzuri ni 24. Kuna hikma gani? Matokeo yake ndiyo zile mimba zinazozaliwa baada ya Ramadhani kuishi. Sisi tunajua tumechunga. Sasa unahisi kwamba kule mtoto anakwenda kwenye uchamungu, kumbe anakwenda kwenye mengine, na hasa watoto wanawake. Na hili siwezi kulibobea sana, kuwe tu na hikma, kila mtu ajue anapokuja msikitini ni kipi anachokifuata msikitini, bimaana ni kufanya ibada, kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, Waislamu, tukubaliane kwamba wallahi siku zako 10 ulizoishi ndani ya mwezi wa Ramadhani ziko tofauti na siku zako ulizoishi kabla ya Ramadhani. Ni kweli si kweli? Au tufafanulishiane kwanza. Katika hizi siku 10, bila shaka kila mmoja miongoni mwetu anaishi akihisi yani nafsi yake iko na furaha furaha, au anahisi nafsi yake iko na raha raha. Hata wale waliokuwa wanaumwa kidogo wanakuambia wallahi, jinsi nilivyokuwa najisikia kule kabla ya Ramadhani na nilivyoingia ndani ya Ramadhani naona tofauti. Na hata masala ya riziki, Waislamu tukubaliane, yalibadilika. Riziki tunaingiza kuliko tulivyokuwa tunaingiza katika siku za kawaida. Mnajua hivyo, ni ukweli sio ukweli? Waislamu, kirundo bei yake sasa ni 1000 takriban na 700 au 800. 2700 kama sikusahau. Kina mama huko ni 3000 na ngapi? 3000, 3700 kiundo. Waislamu, jone ni ngapi?
Elfu waliokula kirundo watie kidole juu. Wallahi nilikula jaune jaune. Watu wote wanakula jaune huko. Watu wote wanakula jaune. Pamoja na kuwa kirundo kipo, lakini watu wote wanakwenda kwenye jaune. Piga msosi mzuri, hela ipo. Chapati tunakula mwezi wa Ramadhani sana kama wenye hatuna akili. Tusemeshe ukweli Waislamu. Hivi unafikiri haya maisha tunayoishi kwayo hivi? Sasa mtu ajiulize sasa, kwa nini? Kwa nini haya maisha tunaishi hivi na kule kabla mbona tulikuwa tunapiga kelele na hivi hatupigi kelele kama tulivyopiga huko mwanzo? Semesheni ukweli Waislamu. Siri ni hii sasa. Sasa shetupe siri, kuna siri gani? Siri mtaikuta katika Suratul Hijri. Suratul Hijri katika taratibu ya sura za Qur'ani ni sura ya 15. Imo ndani ya juzu la 14. Aya za mwisho kabisa Suratul Hijri kuanzia aya ya 97, 98, 99. Yani msikilize Mwenyezi Mungu anavyozungumza. Anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun fasabbih bihamdi rabbik wa kun ma'as sajidin wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Yani hii ndio dawa ya magumu na matatizo ya kukufikia wallah. Suratul Hijri hizi aya hii na yani manake nimetizama hizi aya alafu nikatizama maisha ya ndani ya mwezi wa Ramadhani, nikakutana kweli tuna haki ya kuwa hivi tulivyo. Mungu wakati Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alifikia wakati mtume anapigwa na stress, mawazo, matatizo, mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam akaiona kwake ardhi kuwa ni finyu sana. Mwenyezi Mungu anamtizama mtume wake, anamwambia mwisho akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka, ewe mtume, tumekwisha kuona kama wewe una stresi, una matatizo, una magumu, na ninaamini unahitaji ya kuondokee. Na hii ndiyo dawa. Mtu akitaka magumu ya muondokee, magumu yatoke, afate darasa letu la leo, magumu yamekwisha. Mwenyezi Mungu akamwambia mtume, walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun, yani tumekwisha jua ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam nafsi yako inasongeka, nafsi yako inasononeka, bima yaqulun, kwa yale wanayoyasema unatatizika. Mtume anamwambia mtume anamwambia fasabbih bihamdi rabbik, ili magumu ya kutokee, ili matatizo ya kutokee, msabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, wakun ma'a sajidin, swali sana. Alafu jambo la tatu, waabudi rabbaka hatta yaatiyaka alyaqin, muabudu Mwenyezi Mungu mpaka kifo kikukute. Je, haya si ndio tunaishiemu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Na ndio maana ndani ya Ramadhani hatuna matatizo, kwa sababu tumetekeleza hii kauli ya Mwenyezi Mungu. Ndani ya mwezi wa Ramadhani tunamsabihi Mwenyezi Mungu. Kila mtu wallahi bila shaka anamtukuza Allah, anamsabihi Mwenyezi Mungu. Ndani ya mwezi wa Ramadhani tunaswali sana, yani licha kwanza ya faradhi, unapiga tarawihi, una visimamo, lazima hayo matatizo yatatoka. Na ninaamini kwamba kila mmoja ana ahadi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu mpaka kifo kimkute. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azikubali saumu zetu. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.